Radhiallahu anhum qala, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yu'ta yauma alqiyama bilquran, italetwa siku ya Kiyama Quran, wa ahlihi, na watu wake waliokuwa wakisoma Qur'ani, alladhi, wale ambao, alladhina, wale ambao kanu yamaluna bihi fi dunya, waliokuwa wakitumikia hiyo Qur'ani duniani. Takdumuhu Suratul Baqara wa Ali Imran, naitangulia hiyo Qur'ani Suratul Baqara, Surati Imran. Tuhajani ani sahibihima, zitawatetea wasomaji wake siku ya Kiyama. Rawahu Muslim. An Uthmana ibn Affan radhiyallahu anhum qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum, bora wenu, man, ni yule ambaye taallama alquran, amejifundisha Qur'an, waallamahu, naye akaifundisha. Rawahu al-Bukhari. Wa an Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi kutoka mama Aisha, Mwenyezi Mungu amwe radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi yaqra'u al-Qur'an, yule ambaye anaisoma Qur'an, huwa mahiri bihi, yani mahiri kwayo kuisoma Qur'an, yani mtu mzuri anasoma kwa fasaha. Masafaratil kirami,
Maa safarati kirami.
masafaratil kirami albarara, atakuwa pamoja na malaika walioheshimiwa, waheshimiwa wema, atakuwa pamoja na malaika waheshimiwa wema. Walladhi, na yule ambaye yaqra'u alquran, anasoma yaqra'u alqur'ana, anasoma Qur'ani, yatatau fihi, hali ya kuwa anaikosea kosea, wa huwa, na hiyo Qur'ani, alaihi, kwake yeye, shakun lahu, inakuwa ni uzito katika kusoma kwake.
Shakun lahu imekuja mbele.
Shakun lahu, shakun, hali ya kuwa ni uzito kwake, lahu ajrani, na anayo yeye malipo mawili.
Shakun.
Muttafaqun alayhi. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, sema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'mini alladhi yaqra'u al-Qur'ana, mfano muumini ambaye anaisoma Qur'ani, anaisoma kwa kurudia, mathalu turja, mfano wa tulangi au dalanzi au chenza, Rihuha tayyibi, harufu yake ni nzuri, wa taamuha tayyibi, na ladha yake ni nzuri.
طيب.
Wa mathalu lmu'mini alladhi la yaqra'u alquran, na mfano wa muumini ambaye haisomi Qur'ani, na mathali tamrat, mfano wake kama watende, la riha laha, haina harufu, wa taamuha hulwa, na ladha yake ni tamu. Wa mathalu lmunafiki alladhi yaqra'u alquran, na mfano mnafiki ambaye anaisoma Qur'an, kamathali rihabat,
مثل الريحانة، كمثل الريحانة.
kamathali rihanati, kama vile mfano wake wa mrehani, rihuha tayyibi, harufu yake ni nzuri,
Sema tayibu.
Rihuha tayyibu, harufu yake nzuri. Wa ta'amuha murru, na ladha yake, lakini ladha yake ni chungu. Wa mathalu lmunafiki alladhi la yaqra'u alquran, na mfano wa mnafiki asaisoma Quran, kamathal handalati, kama mfano wa mharidali, laisa laha rihu, sikuwa na harufu. Wat'amuha murru, wat'amuha murru, lakini ladha yake ni chungu. Muttafaq alayhi. An Amri ibn wa an Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, imepokea hadithi kutoka Umar bin Khattab, Mwenyezi Mungu amwie radhi, ana nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yarfa'u bihadha alkitabi,
La, soma vizuri kingi, tamka neno kwa neno,
inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yarfa'u bihadha alkitabi aqwama, enda watukuza.
hamna alifu baada ya wao.
Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu,
Kujua wewe ni faswaha au sio faswaha, ile harufu ya mwisho ya neno inna Allaha yarfa'u. Ukisema inna Allaha yarfa'a, hata kabla hujafasiri watu wanaanza kuona oho, kuna nini tena hapa?
inna Allaha,
Mbona hapo inna Allaha sawa sawa.
inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman,
Aha. Aqwa.
aqwam, enda watukuza watu kwa kitabu hiki, yadhau bihi, na atawaangusha akharin, watu wengine.
Haya basi,
Rawahu Muslim.
nyie uko tayari? Leo tunaanza wapi?
Babul amri bitaahudil Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuri wa tudhih lana ma ashkala hatta ifhama innaka. Babul amri bi ta'ahudil Qur'ani. Huu ni mlango wa kuamrisha kuisoma sana Qur'ani na kuirudia rudia. Mlango wa kuamrisha bitaahudil Qur'ani, kuisoma sana kwa kuirudia rudia Qur'ani. Watahadhiri, na mlango wa kuamrisha na kutoa tahadhari min ta'ridhihi, kuiacha, linnisiani, kwa sababu ya kuchelea kusahau. Yani tunaamrishwa tuisome sana Qur'ani na tunaamrishwa tutahadhari kuiacha Qur'ani. Qur'ani yatakiwa kusomwa kama tulivyosoma jana, kila siku, kila usome Qur'ani, isipite siku hujasoma Qur'ani.
Sana.
Katika ratiba zako za kila siku hakikisha kuna kipindi cha wewe kusoma Qur'ani, tena kusoma kwa msahafu, na msahafu mbele, hata kama umehifadhi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, bora ya ibada zenu ni kusoma Qur'ani kwa kutizama. Kwa yule mwenye macho, kuisoma Qur'ani kwa kutizama ni bora zaidi.
Kwa kutahadhari usije ukakosea maneno ya Mungu. Hata kama umehifadhi msahafu, haya fanya hifadhi iwemo, lakini unapotaka kuisoma kuwa na msahafu mbele. Bora ya ibada zenu ni kuisoma Qur'ani kwa kuitazama, tena na utoe sauti.
Tizama.
Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema ukisoma Qur'ani bila ya kutoa sauti upati thawabu. Wapo baadhi ya wanachuoni wanataka isikike sauti yako na mdomo ufanye fanye japo sauti ya chini kabisa. Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, japo hivyo kuliko tena kwa kutizama. Afdalul a'mali qira'atul qur'ani nadhura, bora ya matendo ni kuisoma Qur'ani kwa kuiona, kwa kuitizama hivi. Fahimini? Sawa? Kwa hiyo ni nini tena? Taahudan, kwa kuisoma soma sana, kuizoea kila siku. Yule ndugu yangu anakaa hapo, yuko wapi?
Anaumwa.
Nini ziada?
Malaria.
Kaenda hospitali? Anaendeleaje? Sawa. An Abi Musa radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abu Musa, naye amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema taahadu hadhal qur'ana, idumisheni hii Qur'ani kwa kuisoma. Taahadu, idumisheni hii Qur'ani kwa kuisoma. Fawalladhi, na hapa kwa yule ambaye nafsu Muhammadin biyadihi, dhati ya Muhammadi ipo katika ufalme wake. La huwa, hiyo Qur'ani, ashaddu tafallutan, ni nyepesi kuchopoka, kushopoka, sawa, minal ibili, kuliko ngamia, fi uquliha, alivyokuwa mwepesi kuchomoka katika kifungo chake au kamba yake. Qur'ani ni nyepesi kufanya kushopoka, la huwa ashaddu tafallutan, kwani hiyo Qur'ani ni nyepesi kushopoka, minal ibili, kuliko ngamia, fi uquliha, katika kamba yake. Yani Qur'ani ni rahisi kusahaulika. Kwa hiyo isomeni, someni sana kila siku. Ukiiacha mdomo una visa. Kwa hiyo kuwa na msaafu mbele yako, soma Qur'ani. Weka kipindi maalum cha kusoma. Na leo ndio niwaambie, ndio hirzi la ilmu. Ukitaka upate wepesi wa haya unaoyafanya hapa, soma Qur'ani kila siku juzu moja. Kila siku. Na ndio kitu ambacho sisi wazee wetu hususan Sheikh Al-Hadi alotufanya tukawa wepesi katika masomo haya. Yani toa juhudi kubwa kwenye Qur'ani zaidi kuliko nahau, kuliko fiqh, kuliko chochote. Soma sana Qur'ani. Ikiwa nyepesi hii, hakuna kizito kwako, na ikiwa nzito Qur'ani, chochote kitakuwa bado kizito. Leo nawapa siri sasa. Kingi, umeelewa? Soma Qur'ani kila siku nyingi. Unaona hiyo tabu unayoipata ya kutamka, uipati tena. Tena kwa tajwidi Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala. Soma hivyo juzu, kesho tena juzu, Yaani wewe unakuwa kipande cha shehe huko mjini, lakini kila siku unakuwa mwepesi kuliko uwepesi unaoneona naume. Hakuna kitu ambayo kikai kichwani. Sasa sikwambia hawa watu wanaosoma soma sekula sijui nini huko. Soma Qur'ani kila siku, hata kushangaa watu ni profesa zaidi ya profesa gani sijui. Kwa nini siri yake? Kwa sababu unafanya mazoezi na maneno ya Mungu. Pale unaongea na nani? Mwenyewe ameita qaulan thaqil, neno zito, ukalifanya likawa jepesi, basi hamna chochote kitakachokushinda katika masomo yako wala katika maneno yako wala katika maneno ya watu. Ya mtu anasema unamsikiliza, akitua tu unampa nini? Unakuwa mwepesi kujibu, mwepesi kuchangia hoja, mwepesi kutafakari. Dawa yake wanangu, nakwambieni ni kusoma Qur'an. Lakini yenyewe Qur'an, achilia mbali kuwa ni shafi'i siku ya Kiyama, ni ulinzi mkubwa wa chochote kibaya huko. Fa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Ukisoma Qur'ani tunakuwekea hijab el mastur, urogeki ufanye kitu chochote. Lakini kila siku sasa sikwambii ukawa unaweka mara tatu asubuhi kwanza ukiamka tu. Nimesema jana, amka nje ya saa 10 huko alfajiri. Ukiamka neno lako la kwanza Qur'ani, msahafu wako unaweka mbele baada ya kutawadha na kukoga. Soma Qur'ani juzu nzima. Alafu unafanya mambo yako sasa, ndio unafanya nini sijui nini, kupanga nguo zako. Unaingia katika shughuli zako za kila siku. Tumeelewana? Wa ani Ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala innama mathalu sahibi alqur'ani, Mtume amesema hivyo, hakika mfano wa mwenye kuisoma sana Qur'ani kamathalil ibilil muaqqala, sawa eh? Kama vile ngamia mwenye kufungwa. In ahada alaiha, akimpatiliza, amsakaha, anamzuia. Wa in atlaqaha, na akimwacha, dhahabati, enda zake. Muttafaqun alayhi. Imeeleweka Qur'ani? Imeelewa hadithi hiyo? Mtume anasema innama mathalu sahibi alqur'ani kamathalil ibilil muaqqala, hakika mfano wa mwenye kusoma soma Qur'ani ni sawa sawa na mfano wa mwenye ngamia aliyefungwa. In ahada alaiha, akimpatiliza na kumchunga vizuri, amsakaha, itakuwa amemzuia haendi zake. Lakini wa in atlaqaha, akimwacha tu hivi hivi na kumfungulia, dhahabati, anakwenda zake yule ngamia. Na Qur'ani iko hivyo hivyo, ukiisoma soma kila siku kila leo unakuwa unayo, na kwa kuipata Qur'ani ndio umepata vitu vingine kama nilivyosema, na ukiiachia inaenda zake, na kuondoka Qur'ani ndio umeondokewa kila kitu. Ndio maana wazee wetu zamani utaratibu wao, mtu anahifadhi Qur'ani kwanza kisha ndo anaanza kusoma. Na hata humu mwetu tulianza kusomeshwa kwanza Qur'ani tukaijua, kisha ndo tukapelekwa shule, kwenda kule hawakutuweza. Leo utaratibu unaofanyika dunia nzima, watoto wote wa Kiislamu wasiisome Qur'ani kwanza kabla ya kwenda shule. Wamewekewa vitu sijui vinaitwa vidudu, kindergarten na nini nini, nursery school, yote kuwaondosha watu katika umahiri wa dunia yao. Mtoto aanze kusoma Qur'ani kwanza, mtu aanze kusoma Qur'ani kwanza kabla somo la aina yoyote duniani. Ndio maana wenzenu tulikuwa wepesi, tulianza kusoma Qur'ani kisha ndo tukapelekwa maskuli. Tukaenda kule maskuli walitukoma, hawakutuweza, kwa sababu tayari tulikuwa tuna maneno ya Mungu kichwani.
Kuna wepesi. Na wewe kabla ya kuanza masomo yako ya hapa, anza Qur'ani kwanza, mtalaa, kisha ndo ingia katika masomo yako. Wewe Hamza umesikia? Nyie mmesikia wote huko? Eh? Usingojee basi tena kulazimishwa jambo hili. Si umekuja kusoma? Utaratibu wa masomo ni huo. Sasa hivi utaondoka na bidhaa yako vizuri tu. Asubuhi unaanza na Qur'ani, usiku unafunga na wewe babu, umeelewa? Hata hayo masomo yako unaosoma huko, chukua hii. Amka saa 10 na msafu wako, utakatazwa. Tena soma mwingi, juzu 3, alafu ndo naingia sasa kumsikiza profesa, sijui anasema nini, sijui. Saidi leo unalala wewe mapema? Tunakwenda. Kwa hiyo ukiipata Qur'ani, ukiweza kuizuia Qur'ani, ndio umezuia na mengine, eh? Unakuwa nayo. Ukiiachia Qur'ani ikakushopoka, kwa hiyo na mengine umeachia na amekushopoka. Unaweza kuambiwa hata maneno ya kawaida ukawa uelewi maana yake. Unasemaje? Unaambiwa kabisa jana mtu alikuja akakuulizia ndio nini? Hata neno hilo. Twende ukale, eh? Watu wanapopenda kula, wewe hiyo pia uwezi. Saidi, umeelewa huko? Na kamera yako. Someni Qur'ani, hayo mambo yenu pia yanakuwa mepesi. Tutafuta kupiga pasi tu Qur'ani hujasoma. Tunaendelea. Babu istihbabi tahsini sauti bil Qur'ani, mlango wetu huu ni mlango wa usunna wa kuifanya nzuri sauti kwa kusoma Qur'ani. Haya, sunna hiyo. Wa talabil qiraati, na kutaka kusomewa Qur'ani, min husni sauti, kutoka kwa mwenye min hasani sauti, min kutoka kwa mwenye sauti nzuri, walistima'i laha, na kuisikia hiyo sauti nzuri. Umeelewa? Laha hiyo au hicho kisomo chenye sauti nzuri, laha inarudi katika alqiraa. Imeeleweka? Inatakiwa Qur'ani isomwe kwa sauti, ni sunna. Na wewe pia ni sunna kumwambia mwenye sauti nzuri akusomee. Hebu nisomee Qur'ani kwa sababu nataka kusikia sauti yako. Na sauti nzuri sio lazima iko namna fulani, ni kila mmoja kuifanya nzuri sauti yake, sababu una sauti mbaya na una sauti hiyo, sauti gani hilo? Lakini sauti gani hiyo? Na leo nakwambia ukitaka uwe na sauti nzuri ya kuongea, ukitaka uwe na sauti nzuri ya kusoma, ukiwa na sauti nzuri ya kufanya chochote, soma Qur'ani. Soma Qur'ani tu, Mungu anakupa sauti nzuri. Hata kama umezaliwa na sauti ile ya punda, soma Qur'ani. Si inna ankara al-aswati. Kuna zayyinu al-Qur'ana bi aswatikum, lakini kuna zayyinu aswatakum bil Qur'an. Hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zifanyeni nzuri sauti zenu kwa Qur'ani na ifanyeni vizuri Qur'ani kwa sauti zenu. Sasa uwe na sauti nzuri, na raha ya mtu uwe na sauti sauti nzuri inavuta. Basi ukiwa umeizoea Qur'ani, hata kwenye mawaidha yako sauti itakuwa nzuri. Umeelewa? Haya. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira amesema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema ma adhina Allahu li shay'in ma adhina linnabii hasana sauti. Tumeelewana? Ma adhina Allahu li shay'in, hajakisikiliza Mwenyezi Mungu. Adhina kwa maana ya kusikiliza. Ma adhina Allahu li shay'in ma adhina linnabii hasani sauti. Sawa? Hajapatapo kusikia Mwenyezi Mungu kitu kama alivyosikia kumsikiliza mtume mwenye sauti nzuri, kwamba Mwenyezi Mungu Hajawahi kusikiliza kitu kama alivyomsikia mtume mwenye sauti nzuri. Yataghanna bil Qur'ani, anaiimba Qur'ani. Yajharu bihi, anaijihirisha, anaidhihirisha. Umeona, nimesema usome Qur'ani kwa kudhihirisha, usisome Qur'ani kwa, usome kwa kudhihirisha. Tena unataghani, unaiimba kwa sauti unaoijua wewe. Ima unaanza na bayati au swaba. Unajua swaba? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Unachanganya na ajemi. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal, nini hiyo inaitwa? Swaba. Inaitwa sio swabaha, inaitwa ya, unaanzia ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Kituo cha kwanza. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Hiyo inaitwa nini? Swaba. Ukichoka unakwenda katika ijazi. Ile sasa ya hii sasa unaanza ijazi, unaanzaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Umeelewa? Hiyo hijazi. La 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 la. Ukichoka unaenda na hawandi. Umeelewa vizuri? Unaweza na hawandi, soma kidogo. Sio hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unaanza hapo. Ya ayyuhalladhina amanu taqu. Hiyo nini sasa? Na hawandi. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sauti hiyo anaipenda sana. Sawa. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Liyu'adhiba Allahu al-munafiqin wal-munafiqati wal-mushrikina wal-mushrikati wa yatuba Allahu 'alal mu'minin wa yatuba Allahu 'alal mu'minin. Hiyo inaitwa nini? Hauna kwenda kisiju tena. Unajua kisiju? Rasti hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Hiyo vita sasa. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man, unatingisha. Inaitwa rasti. Kutoka hapo unafanya unapiga ajemi kidogo,
Naona kiefindi changu kinatoka chenye
ajemi kidogo, unapiga sika, unarudi bayati, unaendelea. Uchoki, unaweza kusoma msahafu wote kwa siku moja.
Na hata watu wanasikiliza, amna ile mtu anasoma Qur'ani, wewe unasoma hapa. Analala hapa. Weka vitu wewe. Mbona leo kidogo?
Sallu ala nabi.
Hii haramu kukaa hapa.
Anakuja kidogo shule.
2000 hapa hii. Kitu kikubwa hichi Fadhili, hichi kitu kikubwa.
Inakuja sikia.
Jifundisheni bwana, mambo hayo pia ni kusoma. Hapa Mtume anasema hajasikiapo Mwenyezi Mungu kusikiliza kitu kama alivyosikia Mtume akisoma Qur'ani kwa sauti yake nzuri, anaiimba. Kama unataka kusoma Qur'ani, isome Qur'ani kwa sauti nzuri, iimbe. Usiko Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, tunaama msikiti wote.
Na tarawehe ya kuja.
Sawa? Na njia nzuri waitafute watu waige, tena wapate wale wasomaji wa kizamani wakina Mustafa Ismaili. Sawa? Ingia huko katika mitandao, andika Mustafa muratali wake, au nakuchagulieni mtu leo, nakuchagulieni, andika Muhammad Siddiqi Al-Minshawi. Muhammad Siddiqi huyo ndio tulikuwa tunawekewa sisi. Muhammad Siddiq utamsikiliza, tutamsikiliza hapa kidogo kabla hatujaondoka leo. Sawa? Namna anavyosoma Qur'an. Au rudi nyuma. Mahmud Khalil Khusar, nenda kamsikilize Mahmud Khalil Khusar. Anza na wale kabla hawa wa sasa. Hawa wa sasa sio sana. Hawa wa sasa ambao ndio wamewaharibu haribu nyie sasa. Rudi kwa watu wao, wako wengi lakini nakupa watu wao. Muhammad Siddiqi Al-Minshawi na Sheikh Mahmud Khalil Khusar. Tutawasikiliza wote japo kidogo hapa. Raha yake si ya kawaida. Unaona kabisa kama ile jana tulisema kiwingu kinashuka, farasi akatafaje? Ukiwasikiliza watu wawili hao. Sawa? Tutafundishana. Sisi tulikuwa tunafanyiwa hivyo. Tunaendelea. Maana adhina Allahu ayistamaa wa huwa isharatu ila ridha wal qabuli, nayo ni ishara ya kuridhika au kuridhia na kukubali. Sawa? Ndio maana ya adhina hapa. Sawa? Kwamba Mwenyezi Mungu ameruhusu kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri na kuimbwa. Sawa? Sisi zamani wazee wetu walikuwa wanasoma Qur'ani kwa sika tu ukiingia misikitini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ndio mtu anaswalisha huyo. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Unaitikiaje? Sika hiyo. Umeona wote umetia. Amin. Wazee. Akianza huko mbele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Kitu kimoja juu chini. Juu chini. Anaanza jawabu afu anakuja kwenye karari. Alladhi aki au unaona iko mbele kile alichokichomeka Fadhili. Umeelewa? Ile inaitwa nini? Sika. Alladhi akhraja almar'a, mbele faja'alahu ghuthaan ahwa. Twende. Sanuqri'uka fala tansa. Vipi? Alafu ndo jawabu.
Hiyo illa ma shaa Allah. Twende. Ehe. Wanuyassiruka lil ehe. Ehe. Juu chini, juu chini. Alafu unainua sasa. Walisomesha watu wote walikuwa, hata kama mtu hajui kuswali, lakini wakati wa swala inaswaliwa huko, yeye yupo tu. Sasa wenyewe anakuambia ilikuwa ndio sika sauti anayosomea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tufundishana na kutumia sauti. Kuna sauti ya hapa, kuna sauti ya kichwa, kuna sauti ya tumbo, kuna si umeeleweka vizuri? Kuna sauti unaitoa kwenye magego ya juu, na kamata unatingisha kweli kweli watu, da huyu watu. Mimi mwenzenu hapa nilikuwa mshindi wa Qur'ani kwa muda miaka hii. Mwaka wa 4 nilipoingia nikamwambia mwaka wewe, kwa sababu ningepiga back tu. Lakini nilikuwa na sababu yake ni kushughulika na hiyo taahud. Sio unashika bismillahirrahmanirrahim. Unaenda kwenda kwa mama Nyodo na mama Puja. Wenzio wanatia hela, wewe unaenda kukaa nao kutia nao story pale. Pumbavu. Tunaendelea. Wa Nabi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dauda. Ndio Imepokea hadithi kutoka Abu Musa al-Ash'ari, sahaba huyu alikuwa na sauti nzuri sana Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala lahu, alimwambia siku moja kwamba wewe laqad utita, umepewa mizmaran, mizmari au zumari, min mazamiri ali Daud, katika zumari la watu wa Daud, akimaanisha umepewa sauti nzuri kama zumari, umepewa sauti nzuri kama alivyopewa sauti nzuri na ufanana na zumari watu wa Daud. Tumemtaja jana, Daud alikuwa anasoma zaburi yake kwa sauti nzuri mpaka miti, majabali, ndege wanasikiliza na wanaitikia. Sauti nzuri. Na wallahi kweli sauti nzuri, hata hapo ukisoma sauti nzuri kitu hapo. Umeona huyu paka wetu, utamuona mmoja anapanda na kuja kusikiliza. Ndege anasikiliza. Sauti nzuri dawa. Moja katika vitu ambavyo vina hui ni sauti, na moja katika vitu vinavyoua pia ni nini? Sauti. Kuna watu wameua, Mwenyezi Mungu amewapelekea nini? Sauti, saiha, wakafa. Basi vile vile kuna sauti inahui, mashair. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo moja katika dawa ni sauti nzuri. Hata ukiongea na mwenzio, ongea kwa sauti. Sauti nzuri dawa inavuta. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita nje katika nyumba ya nani? Ya Abu Musa al-Ash'ari, akamsikia akisoma nini? Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuendelea, amesogea mbele akakaa hapo, akaisoma Qur'ani. Mtume hakuweza kuondoka. Asubuhi anamwambia, jana nilisikia kisomo chako, wallahi nilitulia. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dauda, umepewa zumari katika zumari za watu wa Daudi wewe. Abu Musa akamwambia, ulisikia? Ambaye nilikuwepo. Sasa da, ningejua ungenkoma. Almaro, lau ningejua la habartuhu tahbira, ningeitia rangi zaidi, ungekaa mtume mpaka kesho pale. Akamwambia hiyo ndogo yenyewe nimekaa, je tena ulete vitu? Kumbe ipo ya kusoma sauti Qur'ani mpaka mtu aondoke. Sawa? Tengezeni sauti zenu kwa kusoma Qur'ani. Tunaanzisha, nimesema jana hapa. Haya. Wafi
Itakuwa ria hiyo.
Asoria.
Si Mungu hapa kasikiliza. Elia nani sasa? Sawa? Haya. Wa fi riwayati li Muslimin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, na katika mapokezi ya Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Musa al-Ash'ari, lau raaitani, lau ungeniona mimi jana, wa ana astami'u liqira'atika albariha, na hali ya kuwa mimi nasikiza kisomo chako usiku. Ambaye ungeniona nimekaa nakisikiliza, kwani ukunisikia ukuniona? Akaambia sikumuona, lau ningekuona Mtume, ungenikoma, ningekuweka chini, ningekugaragaza. Ndio la habartuhu. Wa anil Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qaraa fil isha. Bara anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesoma katika salati al-isha bitini wa zaitun. Umeelewa? Fama sami'tu ahadan, sijapatapo kumsikia yoyote ahsana sautan minhu, mzuri wa sauti kuliko yeye. Sijawahi kumsikia yoyote mzuri wa sauti kuliko yeye. Watini tu hiyo. Watini wazaituni wa turi sinina wa hadha albaladi alamin. Sawa. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa Allah. Hiyo rasti sasa. Sio alipiga rasti huyu siku hii. Tume naye. Wa Nabi Laila, na imepokea hadithi kutoka kwa Abu Laila Bashir ibn Abdul Mundhiri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, man lam yataghanna, yule ambaye aiimbi bil Qur'ani, Qur'ani, falaisa minna, huyo si katika sisi. Mtu asiyoighani Qur'ani huyo sio katika, jamani, mtu ambaye sio katika sisi ni katika nani? Zamani kuna watu wakawa hii mnaimba imba Qur'ani, walikasirika watu. Hadithi ya Qur'ani ndio inatakiwa kuimbwa. Sasa kwa Qur'ani inatakiwa kuimbwa, je kasida min babi aula? Watu wache eh? Watu wache fadhili bwana. Sawa? Haya, naendelea mimi. Wa maana yataghanna, yani yuhassinu sautahu bilqur'ani, eh? Anaifanya vizuri sauti yake kwa Qur'an. Wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala lin-nabiy, aliniambia mimi Mtume, iqra alayya alqur'ana, wewe Abdallah nisomee Qur'ani. Faqultu, nikamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, aqra'u alayka wa alayka unzila, nikusomee na wewe kwako ndio imeshushwa. Yani wewe ulioshushwa Qur'ani nikusomee mimi eh? Akasema inni uhibbu, hakika mimi napenda, an asma'ahu min ghairi, kuisikia Qur'ani kutoka kwa mtu mwingine napenda zaidi. Faqara'tu alayhi suratan Nisa, nikamsomea suratun Nisa, hatta ji'tu ila hadhihi alaya, mpaka nikafikia hii aya inayosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Nikafika hapo, sawa. Anasema qala, akasema Mtume, hasbuk, inakutosha, hasbuk al'an, basi sasa. Faltafattu ilaihi, nikamgeukia Mtume, faidha ainahu, nikayaona macho yake, tadhrifani, yanamwaga machozi. Nikamwona analia Mtume sallallahu alaihi wasallam nilipofika katika aya hiyo eh? Fakaifa idha jina min kulli umma, itakuwaje tutakapomleta katika kila umma shahidin bishahidin, shahidi wao atakayewashuhudia, wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe kuwa ni shahidi kwa hawa watu wako. Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, itakuwaje siku hiyo nitakapomleta kila mtume kuja kushuhudia watu wake na nikakuleta wewe uje kushuhudia watu wako walioyafanya. Mtume ndio shahidi yetu.
Yani unachokifanya wewe Mtume anafanya, anasema da, aya hii ilikuwa ngumu sana. Akanambia hasbuka al'an, basi nakutosha, nakutosha, nakutosha. Nilipomgeukia nikamkuta analia. Mtume anatulilia sisi na vituko vyetu. Sawa. Babul hathi ala suwari wa ayati maksusa. Huo ni mlango wa kuhimiza kusoma aya, sura na aya maksusi. Huo ni mlango wa kuhimiza kusomwa sura na aya maksusi. Sawa. An Abi Sa'id Rafi'i ibn Mu'alla radhiallahu anhu qala, amesema qala li Rasulullah, aliniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala, ehe, waonaje, uallimuka, nikufundishe, a'dhama suratin, sura kubwa zaidi, fil Qur'ani, kwenye Qur'ani, kabla an takhruja min almasjidi, kabla hujatoka msikitini. Waonaje nikufundishe sura kubwa zaidi kabla hujatoka hapa msikitini? Sawa. Fa akhadha biyadi, akaushika mkono wangu. Falamma aradna an nakhruja, na tulipotaka kutoka, qultu, nikamuuliza, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mungu, innaka qulta, hakika wewe uliniambia, la uallimannaka a'dhama suratin fil Qur'ani, mbona unifundishi? Sawa eh? Uliniambia nitakufundisha sura kubwa zaidi katika Qur'ani. Qala, akasema Mtume kuniambia mimi, alhamdulillahi rabbil alamin. Sura kubwa ni hiyo, alhamdulillahi hiya sab'ul mathani, hiyo ni aya saba zenye kusomwa sana. Almathani, zenye kusomwa somwa sana na zenye kusifia sana, umeelewa? Wal Qur'anu, na hiyo ndio Qur'anu al-azim, ndio Qur'ani kubwa hiyo, alladhi utituhu, niliyopewa hiyo hiyo sabul mathani, na ndio Qur'anul azim hiyo. Isome sana jamaa, isomeni sana suratul Fatiha. Sawa, yenyewe inatosha kuwa ni dua. Si una jambo lako? Watu wengi wanaiacha hiyo, sasa nifundishe dua bwana, nifundishe dua, nifundishe dua. Kwa sababu watu wengi wanapenda kusoma dua kuliko kuomba. Wanasoma dua. Kuna kusoma dua na kuomba. Rabbana atina fid dunya hasana, wale wengi wanasoma dua. Tupa uombe. Kuomba nini? Ud'u Allah wa antum muqinuna. Basi leo nakupa dua katika kila kitu. Alhamdulillah. Unatia nia yako tu. Una nia unataka kufanya jambo, basi soma alhamdulillah. Moja tu kama unaisoma vizuri. Kun fayakun. Ngapi? Mambo safi. Unaamka nayo. Ukiweza saba. Chukua maji yasomee kwa nia unayoitaka wewe. Kwa nia, Mungu nataka elimu, kichwa changu kizito, nanuia hivyo, nasoma Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah mara saba. Kisha unakunywa ile maji kidogo, mengine unapaka paka usoni na kichwani. Kuwezi watu. Kichwa chako kinakuwa wia. Unajua wia ni chombo cha kuhifadhia Qur'an, kuhifadhia elimu. Pambana sana na suratul Fatiha. Sawa. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba imepokea hadithi kutoka Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema kwamba Mtume amesema, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika ufalme wake, innaha, hakika hii qul huwallahu hiyo, la ta'dilu thuluthal Qur'ani, inalingana sawa na moja ya tatu ya Qur'ani. Moja ya tatu ya, yani qul huwallahu moja ni sawa sawa na juzu 10. Ukisoma qul huwallahu mbili umesoma juzu ngapi? Qul huwallahu tatu juzu ngapi? Msahafu mzima. Yani unapata thawabu za msahafu mzima.
Umeelewana? Na tusome Ikhlas tatu hapo. Kisha thawabu tumpelekee marehemu wetu. Maana yake tumempelekea thawabu za umeelewa? Haya. Wa fi riwaya anna Rasulullah qala li ashabihi, na katika mapokezi mengine kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia sahaba zake, ayajizu ahadukum an yaqra'a bi thuluthil qur'ani fi lailatin, hivi anashindwa mmoja wenu kusoma thuluthi ya Qur'ani katika usiku mmoja? Fashakka dhalika alaihim, likawa zito hilo kwao. Juzu 10 usiku tu. Wakalu, wakamwambia Mtume kwa ajabu na mshangao, ayuna yutiku dhalika ya Rasulullah, yupi katika sisi analiweza hilo? Hakuna maana yake katika sisi mtu analiweza hilo. Ayuna yutiku dhalika ya Rasulullah. Faqala, akasema Mtume, qul huwallahu ahadu Allahu samadu thuluthal Qur'ani. Soma qul huwallahu ahadu na Allahu samadu, sura hiyo ndio thuluthi ya Qur'ani. Rawahu al-Bukhari. Wa anhu anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u, na imepokewa kwake kwamba mtu mmoja alimsikia mtu mmoja anasoma qul huwallahu ahadu yuraddiduha, anairudia rudia. Falamma asbaha jaa ila rasulillah, na alipoamka akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakara dhalika lahu, sawa, akamtajia hilo kama bwana, jana nimepita pala nimesikia mtu hasomi chochote, anasoma qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akimaliza qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid, huwa nairudia rudia tu, sikumuuliza na kuuliza wewe inafaa vile, umeelewa? Ndio fadhakara dhalika lahu wa kaanna ar-rajulu yataqaluha, kana kwamba yule mtu anaiona chache ile, kwa nini asiendelee? Yataqaluha, eh? Faqala Rasulullah, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika ufalme wake, innaha, hakika hiyo qul huwallahu ahadu la ta'dilu, inalingana sawa thuluthal Qur'ani na thuluthi ya Qur'ani. Mwache afanye hivyo. Tumeelewana? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na imepokea hadithi kutoka Abu Hurairah, Mwenyezi Mungu amridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, qul huwallahu ahad, hii qul huwallahu ahad innaha ta'dilu thuluthal Qur'ani, hakikayo inalingana na thuluthi ya Qur'ani nzima. Tumeelewana? Wa an Anas radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, inni, hakika mimi, uhibbu hadhihi sura, naipenda hii sura. Mbele qul huwallahu ahad, naipenda hii. Qala, mtume akasema, inna hubbaha adkhalaka aljannata, hakika wewe kuipenda hiyo kumekuingiza peponi. Hadithun hasanun, ndio. Wa an Uqbah ibn Amir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mbona mumsali mtume? Qala, amesema, alam tara ayatin unzilat hadhihi laila lam yura mithluhunna qat, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Uqba, alam tara, hujui wewe, uzijui ayatin, alam tara ayatin, huzijui aya ambazo unzilat hadhihi laila, zimeteremshwa usiku huu, lam yura mithluhunna qat, hazijapatapo kuona mfano wake kabisa, haujaonwa mfano wake kabisa. Lam yura mithluhunna qat, haujaonwa mfano wake kabisa. Akasema qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Sawa, eh? Sura muhimu nazo hizo, eh? Ukijizoesha kusoma qul a'udhu birabbin nas kila wakati upatwi na uchawi na wala upatwi na husda, na hata vibaka wakikuona atakuogopa, na wale wote wana roho mbaya na wewe.
Ukikaa hivi wasomee watu kulu hizi sura tatu hizi, watu wabaya wabaya wote hawakufanyi kitu. Sawa. Wa Nabi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yata'awadhu minal janni, akijilinda na majini, wa ainil insani, na jicho la mwanadamu. Jicho maana ya husda. Alikuwa akijilinda kwa maneno ya kawaida, anamwambia Mungu, Mungu nilinde na majini na nilinde na hasadi. Hatta nazalatil muawwidhatani, mpaka zikateremshwa muawwidhi mbili. Muawwidhi mbili nini na nini? Kul a'udhu birabbil falaqi na kul a'udhu birabbin nas. Falamma nazalata, zilipoteremka hizi mbili, akhadha bihima, alishikamana nazo kwa ajili ya kujilinda na majini na macho ya watu. Sawa. Wataraka ma siwahuma, na akaacha kisichokuwa hayo, hizo sura mbili, yale maneno na zile dua, akawa yeye anafanya kwa hili tu. Tumeelewana eh? Tunaendelea eh? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala min alqur'ani suratun 30 aya, katika Qur'ani kuna sura hiyo ina aya 30. Sawa. Shafaati lirajulin, zinaenda kumuombea mtu hata ghufira lahu, yani zimemshufaia mtu hata ghufira lahu. Sawa eh? Zimemuombea mtu hata ghufira lahu, mpaka akasamehewa. Wahia, na sura zenyewe na aya zenyewe au sura yenyewe sio min alqur'ani sura, na sura yenyewe tabarakalladhi biyadihi almulku, wanakwambia hii sura ina aya 30. Ukiisoma inaenda kukuombea kuanzia kaburini mpaka kiyama. Isome kila siku, inajitokeza Mungu msamehe, Mungu msamehe. Ndio maana wazee wetu wameiweka uisome kila baada ya alfajiri na uisome kila kabla ya kulala. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Twende. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa. Na hiyo sura hiyo nakupeni kabisa faida. Kama una kesi umeshitakiwa, isome mara 40, kun fayakun. Mmepokea eh? Mara ngapi? 40. Isome mara 40 sura nzima. Suratul Mulk. Bas, kesi inakufa. Baada hapo unaongeza vitu vingine tena, swala ala nabii si na nini na kungutia hivyo, chukua vitu sawa. Ikiwa inaenda kukuombea kwa Mwenyezi Mungu itashindwa kukuombea kwa huyu Pilato huko? Si imeeleweka mzee? Sheikh umechukua mara 100 mara ngapi? Sawa. Wa fi riwaya Abi Daud tashfa'u, pale aliposema 30 aya shafaat, katika riwaya ya Abi Daudi tashfa'u. Tumeelewana? Maana yake basi hata hiyo fi'il madhi iliyokuwepo hapo pia unaweza kuifasiri kwa fi'il mudhari, itaenda kumuombea mtu mpaka atasamehewa. Wa an Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man qaraa bil ayataini min akhir surati al-Baqara fi lailatin kafatahu. Tumeelewana eh? Kafatahu. Sawa. Na imepokewa hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud al-Badri amesema man qaraa bil ayataini, mwenye kuzisoma aya mbili min akhiri surati al-Baqara, zilizokuwa mwisho wa suratul Baqara. Tumeelewana eh? Ni zile amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi Qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana. La yukallifu Allahu nafsan
illa wus'aha
wa 'alayha maktasabat.
Rabbana la tu'akhidhna
In nasina aw akhtana.
Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana
Wansurna 'ala al-qaumi
kafirin.
Ukizisoma aya mbili hizo zinakutosha. Zinakutosha na nini? Zinakutosha kujikinga na mabaya ya watu, mabaya ya majini na mashaitani. Zisome, ndio naambiwa kuna ile usuna, ukisoma kila siku ukishakonda juu ya kitanda kabla hujalala, piga hivyo. Haziji zile ndoto ndoto mara watu wamekugeuza punching bag. Kwa sababu kuna watu wamelala akipata usingizi tu anaota anapigwa mpaka asubuhi. Na wanga wapo eh? Juzi juzi kuna mtu mmoja kaamka asubuhi miguu yake ina matope. Alafu kashikishwa na mgomba wa ndizi. Yake alichukuliwa, alienda wapi? Walienda kumlimisha, afu kampa zawadi huu kapande. Ukiamka nawe nenda kapande uani kwako. Kinda la mgomba watende. Wa nini? Wa ndizi. Hata mmoja juzi juzi kaja na kifupa chake. Kaamka asubuhi, usiku kaota anakula kuku. Asubuhi kaamka na kile kifupa cha kipaja cha broiler kiko hapa nakimalizia. Kaniletea hapo, huyu si hatari kuku nimelishwa. Nikamwambia labda kakulisha mkeo, mimi sijaoa. Dawa yake hii hapa hii. Amana rasulu. Tena usisome. Soma amana rasulu bima hata kama kulikuwa na nge kajipanga naona oho. Haya jamani ya kukaliki humu ndani. Sawa? Kunguni pia wanaambiana. Kama kunguni wenu hapa. Sawa? Haya. Kafatahu, umeelewa eh? Zitamtosha. Qila kafatahu almakruhu almakruha tilka al-laila. Kafatahu almakruha tilka al-laila eh? Zitamtosha yeye na makaraha karaha ya usiku ya kuchukuliwa kwenda kulima migomba ya watu. Wakila na imesemekana kafatahu zinamtosha yeye min qiyami laili, na kisimamo cha usiku. Tumeelewana eh? Haya, tuisheni hapo, kesho tutaanzia hapo juu. Allahu wa rasulu
a'lam.
Sababu nawa raha ya kulala umuote Mtume
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini unalala unamuota Mandonga, anakuambia nikupiga nini, ndio ije au nini? Zile ngumi zake zinaitwaje? Ah? Nikupeleke pelesu pelesu au ndio ije? Rabbana anfa'na bima 'allamtana.
Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una.
Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuq kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama. Nahza bil khairi wa nuf'a kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa akirna min ridha minka al-uyun. Waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun.
Qabla an tatiyana rusulul manun waghfir sur'an takra wa salatu llahi taghshal. Kitabu changu hichi. Unasema? Usitoe kitabu kule. Wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih alima sirri wa akhfa mustajiba
Rabbi
fahimna uluma bi rasulillah
wahlul
al-mushkilati man al-ilma wa dhakarahu saluhat
man dunyahu wa akhiratu
fadim lil-ilmi
mudhakaratan fa hayatul ilmi mudhakaratu wa hayatul qalbi majalisuhu wa kharabul qalbi muhajaratu bidami shuhada'i muwazanatu fal-ilmu maziyatuhu irtafa'at wa dalilul khairi mumarasatu.
Saidi, usitoe vitabu vyangu kama hivi eh? Mkapoteza poteza.